Watu watatu wa familia moja wakazi wa kijiji cha Nshabaiguru kinachopakana na hifadhi ya taifa ya Rumanyika kilichoko katika kata ya Kihanga wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, akiwemo mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 6 wamepoteza maisha baada ya kushambuliwa na tembo ambao pia walimjeruhi mtu mmoja. Kutoka Kagera, Odax Mutiganzi anaripoti.
Akisimulia juu ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi Revocatus Malimi amewataja waliopoteza maisha kwa kuuawa na tembo kuwa ni pamoja na Fred Maire mwenye umri wa miaka 40, babu wa familia, raia wa nchi ya Rwanda, Anet Fredi mwenye umri wa miaka 33 na mtoto wao Angel Fredi.
Huyu mama Anet, mke wa Fredi, akiwa amebeba mtoto wake mgongoni, aliondoka nyumbani kwenda huko msituni ambako kuna kisima, ni dimbwi, lakini wenyeji au wakazi wa eneo hilo wanalitumia kama kisima cha kuchota maji. Sasa akiwa njiani, kabla hajafika eneo husika, alikutana na kijana wa kijijini pale ambaye alikuwa anakimbia kutoka msituni huko, akamweleza kwamba anafukuzwa na tembo ambao wako maeneo hayo, na alimtaka mama huyo arudi haraka. Sasa wakati huyu mama anaungana na huyu kijana kutaka kukimbia, sasa muda huo huo mume wake na huyu mama ambaye ni huyo Fredi, naye alikuwa maeneo mengine kijijini pale, akapata taarifa za familia yake kushambuliwa na tembo. Kwa hiyo aliondokea huko huko kwenda polini kwa lengo la kwenda kusaidia familia yake, lakini bahati mbaya akiwa amefika maeneo hayo alikutana tena na tembo huyo. Tembo alimshambulia na kusababisha kifo chake.
Kamanda huyo amewataka wananchi wanaoishi kwenye vijiji vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya Rumanyika kuchukua tahadhari kwa kuhama au kukaa mbali na maeneo ya hifadhi hiyo.
Kwa ni vyema wakachukua tahadhari kutoingia moja moja maeneo hayo ya hifadhi, ya jirani na hifadhi, kwa lengo la kunusuru ajali kama hizi zisiweze kutokea tena.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya kituo kikuu cha polisi cha mji wa Bukoba kilichopo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.